Huku watu milioni 170 wameshapatiwa chanjo, maisha nchini Marekani yanaanza kurudi katika hali ya kawaida. Nchi inasonga mbele zaidi. Kwa msukumo wa kitaifa wa mwezi mzima kote nchini ni kupata 70% ya watu wazima waliopatiwa chanjo ifikapo siku ya uhuru, anasema Rais Joe Biden.
If you get a shot this week,
Kama unapatiwa chanjo wiki hii, unaweza kukamilisha chanjo kamili ifikapo Julai 4 hadi wiki ya Julai 4, na unaweza kusherehekea siku ya uhuru bila hofu au wasiwasi.
Siku ya Jumatano, Rais Joe Biden alitangaza juhudi zinazojumuisha huduma ya kutunza watoto bure kwa wazazi wanaokwenda kupatiwa chanjo, usafiri wa bure kwenda maeneo ya kupata chanjo na kutoa mafunzo kwa vinyozi na kwenye maduka vipodozi ili kusaidia kuwafikia watu wengi zaidi na kuhamasisha makampuni kutoa motisha kwa ajili ya chanjo.
free beer for everyone.
Bia ya bure kwa mtu yeyote aliye na umri wa miaka 21 au zaidi kwa kusherehekea uhuru kutokana na janga la virusi vya korona.
Wakati wa Marekani wanapata faida kwa kupatiwa chanjo hizi bure, utafiti uliofanywa na Duke Global Health Innovation Center unaonyesha kwamba Marekani ipo kwenye njia sahihi ya kuwapata mamilioni ya watu kuvuka kiwango kinachotakiwa cha dozi ifikapo mwezi Julai.
We have committed to 600 million doses.
Tuna nia ya dhati kutoa dozi milioni 600 humo nchini. Dozi milioni 366 zimeshasambazwa. Tunaweza kuangalia kuona kama tutakuwa na uwezo wa ziada katika miezi michache ijayo. Dozi milioni 80 za chanjo aina ya AstraZeneca zimetolewa ulimwenguni. Tunahitaji kuhakikisha kwamba zinasambazwa haraka, zinatolewa kwa usawa.
Utawala unakabiliwa na shinikizo kubwa la kutangaza ni lini na namna gani litachangia dozi za ziada.
We'll focus on equity.
Tunalenga kwenye usawa juu ya usambazaji wa chanjo. Tunazingatia sayansi. Tunafanya kazi kwa kushirikiana na COVAX.
COVAX ni chombo cha Umoja wa Mataifa kuhakikisha nchi zenye kipato cha chini na cha kati zinapata chanjo hizo.
The COVAX AMC can help put us on another path in which we defeat this virus together.
Kwenye mkutano kwa njia ya video siku ya Jumatano ulioongozwa na Japan na Gavi, The Vaccine Alliance ulipata ufadhili wa ziada wa dola bilioni 2.4 kwa COVAX, ikijumuisha takriban dola bilioni 9.6. Marekani ilishiriki lakini haikutangaza michango ya ziada.
The United States has contributed.
Marekani imechangia dola bilioni 2 kwa Gavi kwa ajili ya COVAX na tumeahidi nyongeza ya dola bilioni 2 kufikia mwaka 2022.
Utawala pia unafikiria kutuma dozi kwa nchi moja moja. Wengi wameomba, ikiwemo Korea Kusini, Bangladesh na Vietnam. White House haijatangaza majibu yake.